Mambo vipi? Ni siku ya mwisho ya mwezi Septemba mwaka 2023. Hii leo tumekita kambi katika kaunti ya Kisumu ili kufuatilia fainali za Safaricom Chapa Dimba mkoa wa Nyanza. Timu nane bora katika mkoa huu kutoka sehemu tofauti zinakabana koo leo Jumamosi na kesho Jumapili. Mwisho wa siku tutajua mbivu na mbichi. Je, nani ataibuka kidedea upande wa vulana na upande wa wasichana? Katika soka nchini England ni kwamba EPL leo inaingia raundi ya saba na kuna mechi nane tofauti ambazo zimeratibiwa kuchezwa hii leo. Early kickoff, Aston Villa itaialika Brighton. Ni mechi ambayo tarajie mabao kwa wingi. Kisha baadaye saa 11 kutakuwa na mechi sita tofauti. Manchester City itakuwa ugenini, mabingwa wa EPL dhidi ya Wolverhampton Wanderers katika uwanja wa Molineux. Pep Guardiola amethibitisha kwamba kuna wachezaji kadhaa ambao watakosekana kutokana na majeraha. Bernardo Silva anauguza jeraha, mlinzi wa Uingereza John Stones pia yuko nje kutokana na jeraha. Vilevile Rodri, kumbuka, alionyeshwa kadi nyekundu, kwa hiyo atakosa mechi ya leo, na pia Kevin De Bruyne kiungo wa Ubelgiji pia amekuwa nje kwa muda mrefu, hatarejea hii leo uwanjani. Manchester United wataialika Crystal Palace. Ni marudio ya mechi ya katikati ya wiki ambayo ilikuwa ni dimba la Carabao, United ikishinda 3 bila jibu. Na hii leo pia, ingawa kuna majeruhi katika kikosi cha Red Devils akiwemo mlinzi wa Argentina Lisandro Martinez alikuwa amerejea kikosini, lakini hivi sasa amepata jeraha, inaaminika kwamba atakuwa nje kwa kipindi cha takriban miezi 3, na vile vile fullback Sergio Reguilon pia atakuwa nje, lakini United inatarajiwa kushinda mechi hii dhidi ya Crystal Palace. Arsenal vile vile, Mikel Arteta alithibitisha kwamba wanauguza majeraha kadhaa kwenye kikosi, lakini inasemekana kwamba baadhi ya wachezaji wamesafiri na kikosi hicho kwa maandalizi ya mechi ya leo saa 11 dhidi ya AFC Bournemouth ugenini. Miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri ni kiungo wa Uingereza Declan Rice, mlinzi wa Ufaransa William Saliba pamoja na winga wa Uingereza Bukayo Saka huenda wakajumuishwa kwenye mechi ya leo. Lakini mechi zaidi ya mechi hii leo saa 1:30 usiku saa za Afrika Mashariki itakuwa ni baina ya Spurs na Liverpool. Ni mechi ambayo pia kunatarajiwa mabao kwa wingi. Hivi sasa hebu tuingie maskani Kisumu tusikize kauli za mashabiki. Tuko kaunti ya Kisumu, nimepatana na shabiki Dennis hapa, anasema ametazama sasa hivi makala yangu kuhusiana na kisa cha Victor Osimhen, kwa nini akicheza anavaa barakoa. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Shabiki wa timu gani wewe?
Arsenal.
Arsenali.
Ndio.
Arsenali leo saa 11 watakuwa wanacheza na Bournemouth, unaonaje?
Naona Arsenal watashinda.
Kwanza mimi pia ni mshabiki wa Manchester United mwenyewe damu. Kwa jina naitwa Rogers Onyango Jambo. Shabiki wa Manchester United damu. Sasa nasema leo na Crystal Palace. Mwana, tafadhali mwanaume. Palace leo tunapiga 3-1.
3-1.
Imesemekana.
Umesema unaitwa nani?
Rogers Onyango Jambo kutoka The Vic Hotel Manchester United 3-1.
Asante. Asante.
Nashukuru.
Turudi kwa Arsenali.
Arsenal leo tunashinda 2-0.
Hakuna hizi jamaa waache kwa wachochea watu.
Si ugoje basi, goja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ehe.
Tunashinda 2-0.
2-0 Arsenali.
Ndio.
Asante sana. Papa Rocho mwenyewe.
Sura mbaya roho safi.
Early kick off Aston Villa dhidi ya Brighton, unaonaje Villa Park?
Hiyo naona sare. Vile wamekuwa kisuasua, naona ni mechi ambayo watatoka sare wako nyumbani. Ndio maana nawapatia sare.
Kwa wawekezaji siri?
Siri kana goal goal, lakini sare.
Sare. Alafu Manchester United itakuwa nyumbani dhidi ya Crystal Palace. Ni marudio ya dimba la Carabao, walishinda 3-0 Old Trafford.
Tuliwatafuna, tutawatafuna. Manchester United kichwa.
Aliki mabingwa Manchester City ugenini Molineux dhidi ya Wolverhampton Wanderers, unaonaje?
Manchester City after kulose Carabao Cup, of course watarudi na ubaya. So Manchester City watashinda 3 goal and above.
3 goals.
Yes.
Safi. Cecil, Arsenal wako ugenini dhidi ya Bournemouth. Najua Mikel Arteta anauguza majeraha kadhaa kwa wachezaji. Itakuwa pigo ama Arsenal ushindi?
Itakuwa game ngumu, lakini Arsenal japo wana majeraha watajikakamua alama 3.
Mabao?
Mabao 2-1, 2-1 kwa mwekezaji kichwa, kichwa Arsenal.
Sawa.
Kwa majina mimi naitwa Francis Mala, mimi mkaji wa Kisumu. Mimi na support Tottenham. Lakini kwa game ya leo na support Tottenham tunaenda kwa chapa 2-0.
2-0.
2-0.
Tottenham 2, Liverpool nunge.
Nunge.
Unaonaje Tottenham season hiyo anaweza beba EPL?
Kwa sasa siwezi sema wanaweza beba, lakini nina imani tunaweza beba. Lakini kitu ninayo sure Champions League tutacheza next hiyo season, next season. Tuta qualify.
Poa, asante.
Asante.